Wakazi wa eneo la Mwarutswa, sehemu ya Kikoneni, eneo la Lungalunga kwenye kaunti hiyo, wanaitaka idara ya wanyamapori nchini kumwondoa nyati aliyevamia makazi yao. Kupata kujua mengi kuhusiana na tatizo hilo, tunaungana sasa na Niki Gitonga atupashe zaidi. Niki, kama unatusikia, pengine utueleze kufikia sasa nyati huyo ameonekana katika sehemu gani na ni madhara gani pengine amefanya ama watu wanahofia kwamba huenda akaleta madhara gani katika sehemu hiyo?
Asante Mwanahamisi. Hapa nilipo ni katika shamba la mmoja wa wakulima katika kijiji hiki cha Mwarutswa, na huyu nyati anasemekana tu majira ya usiku hii leo aliweza kupita pita tu katika baadhi ya mashamba, ambapo hata ukiona katika runinga yetu ni kwamba baadhi ya migomba pia iliweza kuangushwa ama kuharibiwa na huyo nyati ambaye anasemekana kwamba anatoka katika msitu wa serikali wa Buda ambao upo katika maeneo bunge mawili ya Msambweni na lile la Lungalunga tulipo, na kwamba hali hiyo kwa sababu ya nyati huyu kuwa katika eneo hili kwa karibia miezi 6 hadi kufikia sasa, basi wakazi katika eneo hili wanasema kwamba wanahofia kwamba wakakumbwa na baa kubwa la njaa, kwa sababu hata wakiendeleza shughuli zao za ukulima kwamba haziendelee, kwa sababu wakipanda hata tuseme wapande mahindi, wapande tomato na vyakula mbalimbali, mara nyingi nyati huyo ndo anasemekana kufanya vitoweo ambao vile vyakula ambavyo wenyeji wanavitegemea kuweza kujipatia kibaba chao cha kila siku, na ndio maana hata shamba hili halijalimwa kwa sababu wenyeji wanasema kwamba vyakula wanavyovipanda ni kama wanamlimia nyati wala, alafu baadaye wao wanabaki matumbwi matupu. Na kwa sasa tunataka kuzungumza na baadhi ya wakazi watueleze kilio chao ni kipi, na hadi kufikia sasa, je, idara ya wanyamapori nchini, je, imetaka kuchukua hatua zozote ama wamekuwa wakipiga kelele na wenye idara ya wanyamapori hawataki kusikia lolote wala la mchota maji msikitini? Mulinge, tueleze kero hili limewasababishia madhara gani pengine kwa kifupi?
Kero hili
Toa hii kofia.
imesababisha tukilima mahindi, tukilima pojo, tukilima kunde, huyu nyati anakula yote anamaliza. Saa hii tunalia njaa, tunaenda dukani, tukiita KWS hawaji. Sasa tumechoka, tumewapatia wiki moja, ikataa tutachukua sheria mkononi.
Sheria hiyo ngani ambayo mtachukua?
Tutachukua sheria mkononi ya kupambana na huyu mnyama, hatutashindwa ni yeye.
Sasa mzee, kuna mzee wa kijiji pengine unajua nyinyi ndio wale ambao mko kwa serikali chini kabisa katika nyanjani. Je, ushapiga ripoti pengine hata kwa chifu ukamwambia kwamba hapa kuna nyati wenyeji wanahangaika naye?
Nimepigia chifu, nimepiga gemu kule Shimoni, nimepiga Lungalunga, lakini bado hatua yote kuchukuliwa.
Unawaambiaje?
Nawaambia huyu nyati asumbua watu.
Kusumbuliwa kivipi pengine?
Wanasumbua mimea ya liwa, watoto kwenda shule mpaka wapelekwe na wazazi wao asubuhi.
Asante. Wacha nizungumze na yetwaje Mama Karo. Karo, tueleze siku hizi wachota maji kweli vile nyati yupo mpaka mpelekane group?
Sichoti maji na watoto hawawezi kukaribia hii shamba mpaka wawe na mtu yoyote ambaye anaweza chungulia sehemu ndio wapite wafanye kitu chochote.
Sasa mngetakaje pengine?
Kwa hivyo tuomba serikali kweli mtuangalie na mtusikie kilio chetu, kwa sababu kama mi ni mwanamke na ni mwanamke wa kazi yangu ni ukulima. Kwa hivyo hakuna chochote napata shambani, na saa hii kwa sasa siuzi mboga yoyote kwa sababu hakuna mboga yoyote.
Kwani nyati wala mboga vipi?
Mboka nyati yuala mboka, sukuma, ikiwa kwa tomato ametembea amefunjia sote chini, hakuna chenye tumetoa.
Mama Tima, una lipi la kusema kwa kifupi?
Mimi kwa jina naitwa Timu Abdalla Sarai. Ni mashamba langu nikapanda mahindi, muogo, kunde, lakini kila nikipanda nyati wao kija hapo waniharibia vyakula vyangu, sipati kitu chochote. Pia nikiwaambia watoto twendeni shambani, watoto pia waogopa na kuja peke yangu mimi nashindwa, siwezi kulima peke yangu. Vitu vyangu vimeharibiwa kabisa na nyati.
Serikali iambiaje?
Serikali naomba itusaidie huyu mnyama aweze kuondolewa hapa shambani tupate nafasi ya kulima. Kwa kuwa sasa hii tuna njaa, hatuna chakula cha kulima, hatupati chakula.
Asante. Pengine kauli yako ni gani? Mtachukua hatua gani iwapo tu serikali itawafumbia macho na kwamba nyati aendelee kula tomato zenu tu kila siku?
Okay, kwa majina naitwa Charles Wambua. Mimi ni mkulima hapa kijiji cha Mwarutswa, lakini sasa tuna kilio kwa serikali. Huu nyati ametusumbua siku nyingi, karibu miezi 6 tukilima mahindi anaingia anavunja. Na pia kilio chingine tunaomba saa hii ni wakati wa mvua, mnyasi iko.
Kukija wakati wa kiangazi hakuna nyasi, itakuwa ni mahatari kwa sababu atakuja mpaka manyumbani, atafute maji yaliyo nyumbani. Kwa hivyo kilio chetu kwa serikali ije angalie vile mnyama waitamtoa imregeshe forest, na hata ikiwezekana waweze kufence ile forest ili wale wanyama hawezi kuja huku.
Asante. Asante sana Charles.
Asante.
Anasema kwamba nyati huyo basi amewakosesha lepe la usingizi, kwani katika eneo hili ama kijiji cha Mwarutswa kulaliki tena wala kukaliki, kwani hata vile vyakula ambavyo wanalima katika mashamba yao sasa nyati huyu anasemekana kwamba amevigeuza na kuwa kitoweo chao, na wakitaka kwamba serikali kuweza kuingilia pamoja na idara ya wanyamapori katika eneo hili la Lungalunga kufanya hala, kwani huenda hata watoto ambao huenda shuleni katika maeneo hayo wakaweza kuathirika kwa sababu nyati huyo anasemekana ni hatari mno. Hivyo basi baadaye pia tutaweza kutafuta tu maafisa idara ya wanyamapori katika kaunti ya Kwale kutaka kujua mbona wamesubiri sana karibia miezi 6 hawajamuondoa mnyama huyo, ama wanasubiri mmoja uliwe ndo waseme kwamba watachukua hatua.